Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Erica Herman ambaye alikuwa mpenzi wa muda mrefu wa mchezaji Tiger Woods siku ya jana alimshutumu bingwa huyo mara 15 wa golf kwa unyanyasaji wa kijinsia kulingana na jalada la mahakama. Woods anashutumiwa kwa kuendeleza uhusiano wa kimapenzi na Herman wakati akimfanyia kazi na kisha kumlazimisha kutia saini makubaliano ya kutofichua au angemfukuza kazi yake. Herman alikuwa mfanyakazi katika mgahawa wake wa South Florida, The Woods Jupiter wakati huo. Na hivi majuzi kesi iliyowasilishwa na mpenzi huyo wa zamani wa Tiger Woods inadai kwamba alimdanganya kubeba begi na kuondoka katika nyumba yao ya pamoja kabla ya kumfungia nje. Mawakili wa Erica Herman ambaye alianza kuchumbiana na mchezaji huyo wa golf mwaka 2017 wanahoji kuwa anahitaji kulipwa dola milioni 30 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 70 kutokana na jinsi alivyomfukuza kwa ghafla kutoka kwenye nyumba hiyo. Kama sehemu ya shauri hilo, na mdhamini wa kampuni ya Woods Christopher Hartman aliomba mahakama iamuru Herman kusuluhisha madai yake kwa mujibu wa kifungu cha usuluhishi katika makubaliano ya kutofichua aliyotia saini mwaka wa 2017. Katika maelezo mafupi ya awali, Herman alitaja sheria inayosema walalamikaji katika unyanyasaji wa kijinsia au migogoro ya unyanyasaji hawawezi kulazimishwa kulisuluhisha hilo. Kutengana kwa wanandoa hao bado hakujatangazwa rasmi na hawajaonekana pamoja hadharani tangu kuhudhuria mashindano ya tennis ya US Open huko New York Agasti mwaka jana. Kwa upande mwingine, siku ya jana klabu ya Tottenham Hotspur na Crystal Palace zimelaani madai ya unyanyasaji wa rangi dhidi ya forward wa Korea Kusini Son Heung-min baada ya timu hizo kumenyana siku ya Jumamosi. Katika taarifa yake ya Jumapili, Crystal Palace ilisema klabu hiyo inafahamu video iliyosambaa mitandaoni pamoja na ripoti zilizotumwa moja kwa moja kwao ya mtu mmoja kwenye uwanja wa ugenini huko Spurs jana akionekana kutoa ishara za kibaguzi kwa Heung-min. Taarifa hiyo iliongeza ushahidi umetolewa kwa polisi na pindi atakapopatikana na hatia atakabiliwa na marufuku kutoka kwa klabu na hawatovumilia tabia hiyo katika klabu yao. Kujibu uchunguzi wa michezo wa Jumamosi, msemaji wa polisi wa jiji la London aliambia shirika la habari la CNN kwamba linachunguza madai ya unyanyasaji wa rangi. Maafisa wanafanya uchunguzi, msemaji wa timu alisema. Siku ya Jumapili, ligi kuu ya Uingereza ilisema kwenye tweet kwamba inalaani aina zote za ubaguzi na kwamba hakuna mtu atakayepaswa kuteswa na kunyanyaswa unyanyasaji wa aina iliyopelekewa kwa Heung-min. Tottenham ilishinda Crystal Palace kwa bao 1-0 na kusonga hadi nafasi ya 6 kwenye jedwali la Premier League, shukrani kwa bao la kichwa la Harry Kane mwishoni mwa kipindi cha kwanza. Hilo lilimfanya Kane kufikisha mabao 209 katika ligi kuu ya Uingereza, huku ikipanda hadi nafasi ya pili kwenye orodha ya wafungaji bora wa ligi hiyo mbele ya Wayne Rooney.